Sina budi kumshukuru Mungu kwa kunipa wewe katika maisha yangu. Ndoto na malengo yangu siku moja kuwa na wake wawili, na hili limetimia tayari. Kilichobaki kwa sasa ni kumwomba Mungu kunipa moyo na imani ili niendelee kuwa mwadilifu. Ombi langu kwako, naomba unisamehe kama itatokea siku nimekukwaza, basi naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu na mwanadamu siku zote anakuwa hana sifa ya ukamilifu. Ukamilifu wa mwanadamu ni kutenda makosa. Na kuahidi kukupenda, kukutunza, kukujali na kukuheshimu pia kama mke wangu. Na nashukuru pia kwa kukubali kukuwa mke wa pili. Sio wanawake wote ambao wana moyo kama wa kwako. Wanawake wengi ukiwaambia masuala ya ukewenza, basi kwao inakuwa ni jambo gumu sana. Lakini wewe nashukuru umelipokea vizuri na umekubali kuwa mke wa pili. Nakupenda sana mke wangu.
Hakuna sababu ya kuongea yote hayo mume wangu. Mimi nimeletwa kwa ajili yako. Na bila Mwenyezi Mungu na imani tusingekuwa sote hapa. Ila ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo nashukuru pia kwa hilo. Umeweza kunistiri. Nimefurahi. Na imani tutaishi vyema. Japo kuna si kwamba hatutakuwa kuna mikwaruzano. Na imani hiyo Mwenyezi Mungu anaweka kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo nashukuru sana mume wangu. Wewe ndio unayejua madhaifu yangu kwa sasa. Kwa hiyo na imani ninaye mtu sahihi.
Asante mke wangu, nafurahi. Uzuri wa sura yako, roho yako, upole wako, nadiriki kusema ndio kitu pekee ambacho kinanipa nguvu na imani ya kuendelea kukupenda zaidi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Haya, una nini wewe? Ulovundisha mashavu hivyo na kununa, una nini?
Nina njaa.
Una njaa? Una miaka mingapi we?
12.
Mwanangu wewe, hiyo miaka 12 inatakiwa ufunge mwezi mzima wa Ramadhani wote. Ramadhani ndo kwanza mwanangu, unasema una njaa saa hizi. Mwanangu we. Haya, nenda hapo dukani ukamwambia huyo muuza duka akupe mchele robo, uje ukoroge uji hapo. Hicho kijungu unachokiona hicho sio cha kwako, humo wenzio hawa wenyewe ndo wadogo hawa walokuwa hawajafikia umri wa funga. Wejitu zima saa hizi si vizuri. Karibu mwanangu.
Asante.
Kwema huko?
Huko kwema kama si kwema.
Haya, naumwa nani tena mwanangu?
Haumwi mtu hata mmoja.
Tena kuna nini unasema kama si kwema?
Na kesi ya mwanao.
Haya, kafanyaje?
Mwanao kanaoa mke mwingine.
Ehe. Toka siku hiyo alooa leo ya ngapi?
Sijui kama wiki mbili, lakini kanaoa.
Hajaja huko nyumbani?
Kuja yuaja.
Hakuhudumii?
Huduma pia aleta.
Halali.
Ulalala.
Tena mwanangu unataka nini?
Sasa nitakalo mie.
Shari au?
Ukae chini na mwanao uzungumze naye.
Hiyo mie.
Weye. Tena uzungumze naye kwa makini. Mwambie achague kati ya mie au huyo mke aliyekwenda muoa. Kwa sababu kimoja hakichaguliki, lakini viwili vyachagulika. Kwa hiyo achague kuendelea kukaa na mie au kuendelea kukaa na huyo aliyekwenda muoa. Lakini mie kama mie ukewenza siutaki. Tena siutaki. Siutaki vo. Hey.
Mwanangu huo ukanda mkubwa huo, sijui pa kufungia wapi. Aka!
Pa kufungia utapajua na utajua uanzie wapi. Lakini kaa chini na mwanao.
Kitu alichokifanya hiyo suna.
Sunna. Kwa hiyo sunna ijuayo yeye ni ya kuongeza mke tu. Sunna zingine hazijui. Sijamuona hata siku moja.
Kila mtu na wepesi wa suna anaofanya. Yeye hiyo ndo wepesi wake. Ushafahamu mwanangu? Msigombane kwa kitu hicho. Hicho mwanangu hakina maelezo.
Sasa ni hivi. Nasemaje? Kaa chini na mwanao useme naye achague kati ya mie au huyo mke aliyokwenda muoa. Mie ukewenza siutaki.
Hewala mama.
Kwa heri.
Asante.
Ni kawaida Mola utupima, sio kilo bali vifua vyetu.
Ili bao leo ukinifunga ili nitakuheshimu sana.
Ukanifunge bao hili?
Tutaona hapa kwani kuna tatizo.
Kwa hiyo unataka ubishani ha?
Twende na mchezo.
Hebu zuia simu. Akinifunga ili unampa hiyo.
Oh, hakika.
Oya babu, vipi unaweza?
Wewe unanichukuliaje? Hem, twende na mchezo babu.
Kuma. Uko na fomu zako huko uje ufunge watu huko. Sukuma wewe.
Mbona upeleka mchezo hivi wewe?
Weka kete yangu hapo, mbona kunibia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu? Naona mnacheza cheza bao kidogo.
Tupo hapa. Tunapoteza poteza muda kidogo. Unajua somo.
Mnapoteza poteza muda. Hili jambo la kupoteza muda mnaona kwenu ni sahihi?
Sisi tunaona tupo sawa. Sababu tunapoteza muda kidogo ili tuwahi kwenda kwa turu.
Kwa hivyo mkicheza bao hapo muda unakwenda mpaka nafikia hatua muda futari umefika. Sawa, nilikuwa naomba muda kidogo walau dakika mbili. Mahali mtizame. Nilikuwa naomba muda kidogo walau dakika mbili niwape elimu kama itawaridhia. Si mko tayari? Kuna watu walitamani siku kama ya leo waamke vizuri, waendelee na majukumu yao mengine. Kuna watu wamesoma, wameanza elimu kuanzia form 1 mpaka amefika chuo kikuu. Anamaliza chuo kikuu anategemea apate ajira, lakini umauti unamkuta. Kuna mtu anaoa jana, leo anatamani adiriki siku ya leo ya Ramadhani na mkewe, anaondoka katika ulimwengu huu. Je, kila mmoja hapa kuna mtu anayejua kesho yake? Kwa hivyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kama neema kwetu sisi. Sisi tunafahamiana? Huu mwezi umekuja kama neema. Chochote utakachokifanya basi faida yake inakuwa mara mbili zaidi, mpaka inafika thawabu mpaka mara 10. Kwa hivyo mnavyosema mnapoteza muda, kuna kitu mnapungua. Time kama hii mlitakiwa mnafanya dhikri, mnaingiza kitu, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Nataka kuwapa kidogo elimu. Maneno ya Saidina Ali anasema, ayama waladatika ummuka bakia wannasu haulaka yadhahakuna surura i'mal binafsika idha bakau fi yaumi mautika dhahikum masurura. Anasema ewe ambaye amekuzaa mama yako hali ya kuwa unalia. Mtoto huwa akizaliwa basi kuna hali fulani ya kulia. Si mnanifahamu eh? Mtoto huwa akizaliwa kuna hali fulani ya kulia, lazima alie, na ndio afya. Sasa mtoto akiwa analia Ayama waladatika ummuka bakia wannasu haulaka yadhahakuna surura, wakati wewe unalia basi watu pembezoni mwako wanacheka kufurahi. Mwingine anakutania akaletwa babu, mwingine akaletwa bibi, mwingine akaletwa mchumba. Au maneno hamyasikiaje? Sasa anasema i'mal binafsika, fanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako. Kwa sababu gani? Idha bakau fi yaumi mautika dhahikum masurura, pindi utakapoondoka katika ulimwengu huu. Lakini angalia maneno yalivyokuwa makali, anasema i'mal binafsika, fanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako. Kwa sababu gani? Idha bakau fi yaumi mautika dhahikum masurura, pindi watakapolia siku ya kuondoka kwako, dhahikum masurura, basi wewe unacheka na kufurahi kutokana na zile amali njema ulizozifanya. Shikilia maneno mawili. Mtoto akizaliwa analia, watu wanafurahi kupatikana kwake, lakini akiondoka katika ulimwengu huu wakati watu wanalia, kitendo cha kufurahi unakitengeneza wewe mwenyewe. Nafasi unayo kwa wakati huu. Kila mmoja aitengeneze nafsi yake kwa ajili ya kesho, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Si tuko pamoja? Unazaliwa, unakuwa, lakini unaishi hali ya kuwa hujui kwamba hatima yako ikoje. Kwa hivyo ningependa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tutumie vilivyo ili tuweze kupata faida, kwa sababu mwalimu anakufa, tajiri anakufa, maskini anakufa, kila mmoja anakufa. Lakini malengo ya kifo sasa, ili tuende tukalipo yale ambayo tuliyafanya. Je, kuna mtu ambaye toka alivyozaliwa mpaka leo anajua kitu gani alichokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Basi nisiwasumbue sana, mimi nafikiri nimeeleweka. Alisanu alhali afsahu min lisani almakali, ulimi wa matendo ni bora kuliko wa maneno. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie nyote tukutane kesho inshallah tukiwa tuna furaha. Tuseme Allahumma amin.
Amin, inshallah tutaonana.
Sawa eh? Kwa hivyo inshallah mimi acha niwaache.
Sawa.
Ningependa tuhudhurie katika darasa, niwakute darasani kule.
Sawa.
Sasa kuna darasa inaendelea na mimi na darasa baadaye jioni pale. Kwa hivyo ningefurahi sana mahali mwangu nikikuta nyote kwa pamoja. Sawa eh? Basi asante tukijaliwa.
Hebu nipe simu kwanza. Yule makanzu kakuombea leo. Ila hili ulikuwa utoboi hili.
Halo, mnakuja saa ngapi huko? Sawa, basi muwai, nataka kuwatembeza kidogo. Na pia nimeshaongea na shemeji yenu, inabidi muftari huku. Haya, sawa, mfanye muwai basi. Sawa.
Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani.
Asalamu alaykum. Habari za saizi?
Kama ulivyoziacha.
Sasa umeona kabisa hapa mimi nina mzigo na hujaja kunipokea, maana yake nini sasa?
Uko ulikotoka hujapokewa? Na kuuliza huko ulikotoka kwa mke mwenzangu hujapokewa? Washtuka nini? Ukifikiria sitajua eh? Sasa kwa taarifa hiyo najua kila kitu. Upo? Halafu wewe mtu mume wangu nitafuta nini mie? Hicho unitafutacho hasa kitu gani? Niseme unione mbaya? Niseme unione mejeuri? Au wataka ujue hasa mimi ninalelewa malezi gani? Kasoro yangu mie kitu gani? Sikupiki ukala ukashiba? Kuntoka hapa kita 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 kwatu kwatu kungona chukua ntunge kumweka ndani. Wataka nitoe siri? Eh? Wataka nsambaze sasa nseme mtaa nzima ajue kama naomba asema. Lukmani wanitafuta. Lukmani wanitafuta tena utanipata. Aliyekwambia mimi nitaka mke mwenza Hassan nani? Aliyekwambia mimi nitaka saidiwa majukumu nani?
Majukumu yangu nayaweza. Tena nayaweza vizuri sana. Sasa kutoka sasa hivi, hiyo akilio nataka ikae vizuri na ikae sawa, ijue, ichague. Maana viwili vyachagulika. Kati ya mie au huyo mwanamke uliokwenda mweka ndani. Uchague kitu hichi kimoja. Lakini mie kama mie kukaa na mke mwenza sitaki. Sijui wanisikia? Na usipotaka, nisikiliza vizuri. Usipotaka, usipofanya chaguo, ukasema sote wawili utubakishe, basi uhakikishe hii nyumba uiona hii Hii sikuijenga kwa nguvu zo. Sijasaidia changa, tufali wala gari ya mawe. Sijasaidia chochote humo. Basi hii nyumba yataka kuwakia moto. Ukiingia humu ndani watakaona moto wa kuwakia, hutakipata raha ya kula, hutakipata raha ya kulala, kuingia wala kutoka. Muda wote ni hivi mpaka uchague kitu kimoja. Wanisikia eh? Wenda wapi? Wanidharau? Sasa kushanichomoa tena, kushanichomoa. Maana haiwezekani kwamba mie majukumu yangu nayafanya vizuri, nayatekeleza vizuri tena kwa wakati, wenda toka utokako wenda wanke mwingine. Mie huyo aliyekwambia kama naomba aole wanke wa pili, basi ujue kwamba kankudanganya tena, kankwambia uongo mchana kweupe. Ndugu yangu huyo atakamwacha.
Dada, unajua sasa hivi maisha sio
Kweli.
halafu wewe Mungu akujalia umepata ndoa, mume mzuri, mstaarabu. Kwa hiyo tunaomba utunze ndoa yako, kwa sababu wewe ukiaibika leo tunaaibika na sisi ndugu zako. Kwa hiyo naomba umtunze mumeo, utunze familia yako, na pia nakuombea dua upate kizazi kilichokuwa chema.
Amina inshallah.
Ni kweli dadangu alichoongea mwenzangu hapo. Sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya watu. Kwa hiyo tunakuomba dadangu, umtunze sana mumeo, ujali familia ya mumeo, ujali ndugu zake pamoja na mkwe wako, maana umeolewa juzi tu, sasa tukuja kusikia umeachwa kesho, itakuwa ni aibu kwetu pamoja na kwako. Tunakuomba sana dada yetu, ukae katika ndoa yako, umtunze mumeo na umsikilize. Tunakuomba usije ukatutia aibu.
Sawa ndugu zangu, mimi nimewasikiliza na nimewaelewa pia, na nina imani ushauri wenu nitaufanyia kazi na nitaishi pia na mume wangu vizuri. Nawapenda sana, najivunia kuwa na ninyi wadogo zangu, tupendane. Ila kwa leo hamtaondoka, itabidi muftari hapa, na pia nishaongea na shemeji yenu, kwa hiyo itabidi mubaki, tutafutari hapa sote.
Usijali, tuko pamoja.
Naam mama, nimetikia wito.
Nilokuitia mwanangu kuhusu huyo kakaako hapa mtaani. Ni kweli baba yake alikuwa mlevi, lakini yeye imezidi mno, maana yani imepindukia, anatutia aibu hapa mtaani, kashfa, maana hayafanyi humu ndani tu, jitu zima lile lote anakuja ananilazimisha nimpikie ale, njaa inamuuma. Sasa kuwa isitoshe humo nje utamkuta huko kule kakutikana na mua, anapita akatafuna. Mesalamu zinanijia, roho inaniuma, kwa sababu mimi binadamu na kile changu. Yeye baba yake alikuwa anakunywa, Yeye yule hanywi, anakoga mwanangu, anakoga. Mimi nashaka yule anapika yeye mwenyewe, maana toka anakiteleka chungu au sijui anapikia nini mpaka anaipua.
Kiukweli mama, huo ni mtihani na ni msiba, na sijajua kwa nini katika familia yetu mara nyingi inatokea haya matukio. Watu wanakuwa walevi, wahuni. Ni aibu, aibu kwetu, kwa familia na hata ukoo wetu. Ila mimi naamini ipo siku atabadilika na kumrudia Mwenyezi Mungu. Nakumbuka marehemu baba naye alikuwa hivi hivi, lakini ilifika wakati akabadilika, akawa mwema kabisa. Mungu amlaze mahali pema peponi baba.
Amina.
Na hakuna mwanadamu asiyeelewa, hakuna mwanadamu asiyesikia. Nitajaribu kukaa naye chini, kuzungumza naye. Huenda hajui anachokifanya, na imani kubwa nikikaa naye chini basi atanielewa na atakuwa katika njia iliyonyooka. Mimi nitajitahidi kumwombea dua, lakini pia kila tukikaa tumwombee dua kwa pamoja ili aweze kubadilika. Kaka, hakuna mwanadamu asiyeweza kubadilika na hakuna dhambi isiyosameheka. Tumwombee dua, atabadilika na ipo siku utakuja kushangaa. Usichoke mama, ndio wanao, kuna jinsi.
Basi inshallah, maana aibu naona haya vibastola bubu vimenitosha kila unapopita. Mama yake huyo huyo mzee wake havidati hivyo, nanyoshewa tu.
Zingatia, sitoe majibu dhaifu. Mizani ya imani ikawa pungufu. Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani. Neema ya uhai